Ndugu watazamaji wa Kilimo TV, leo tunakutana pamoja katika kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu kilimo hapa nchini, ambacho hasa tutazungumzia mazao mbalimbali, lakini pia tutazungumzia mafanikio na changamoto ambazo zimepatikana katika kipindi cha miaka 4 cha serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Katika vipindi hivi ambavyo vitafurushwa kwa mfululizo kwa sababu ya nafasi ndogo na changamoto za corona, basi tumeamua kwamba sasa Kilimo TV itakuwa inarusha vipindi hivi kila wakati, vipindi vya kila namna ambavyo vitakuwa vimetayarishwa na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukaribisha sasa katika kipindi chetu, na leo tutazungumzia zaidi zao la korosho. Tutazungumzia zao la korosho na tutajikita zaidi katika maeneo mawili, hasa mafanikio ya zao la korosho katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, lakini pia tutazungumzia zao la korosho katika msimu uliopita. Sasa nikianza moja kwa moja na zao la korosho. Kama sote tunavyojua kwamba korosho ni moja ya zao la kimkakati ambalo limekuwa linalimwa nchini na wakulima wengi sana na Watanzania wengi sana. Na hivi sasa tunavyozungumza mikoa takribani 20 inajishughulisha na ulimaji wa zao la korosho. Na watu wengi wameibukia sasa hivi, wamehamasika kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwa kweli wanajishughulisha na kilimo cha zao hili la korosho. Hivi sasa katika mikoa hiyo 20 ambayo tayari inajihusisha na kilimo cha korosho, inaongozwa na mkoa ambao unaongozwa kwa uzalishaji ni mkoa wa Mtwara, lakini pia kuna mkoa wa Lindi unafuatia, Ruvuma, mkoa wa Pwani, Tanga, Morogoro, Dodoma, Singida, Tabora, Shinyanga, Kigoma, Katavi, Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe. Mikoa yote hii imekuwa inajishughulisha sasa hivi, imeamua kujishughulisha na kilimo cha zao la korosho. Na kwa nini mikoa yote hii imeamua kujishughulisha na kilimo hiki? Kwa sababu kimekuwa ni kilimo cha mafanikio makubwa sana. Katika kipindi cha miaka 4 toka serikali ya awamu ya tano iingie madarakani, tumeshuhudia kwamba uzalishaji wa korosho umefikia tani milioni 1,036,698, na katika hizo zimeweza kuziingizia taifa fedha ambazo zimelipwa kwa wakulima na wadau mbalimbali, jumla ya shilingi trilioni 3.3. Trilioni 3.3 zimeingia katika kipindi hiki cha miaka 4. Lakini pia katika kipindi hiki hiki nchi kama nchi imeweza kupata fedha nyingi za kigeni. Fedha za kigeni zimefikia takribani milioni 1,139 dola za Marekani, kiwango ambacho ni kikubwa na kimekuwa ni cha mafanikio makubwa. Zao hili la korosho ndio zao ambalo limekuwa likiongoza hapa nchini kwa mapato, kwa kuipatia taifa mapato makubwa, likifuatiwa na zao la tumbaku. Lakini zao hili limeajiri watu zaidi ya 1,200,000 mpaka hadi 1,600,000 wakiwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini zaidi ya hapo, katika eneo hili tuna viwanda vimeongezeka kutoka 21 mpaka hadi kufikia viwanda 30 kwa hivi tunavyozungumza. Na mkakati mkubwa sasa hivi upo katika kuhakikisha tunaongeza viwanda mbalimbali ambavyo vitakuwa vinabangua korosho zetu katika msimu unaokuja. Sasa nini kimefanya kuwe na mafanikio makubwa katika kipindi hiki? Katika kipindi hiki cha miaka 4, mafanikio makubwa yametokana kwanza na uhamasishaji mkubwa ambao umefanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuwaelimisha wananchi namna ya kuongeza uzalishaji, namna ya kuongeza tija, namna ya kutumia viuatilifu, lakini namna ya kuhakikisha kwamba wanapata mapato mazuri na kuimarisha maisha yao. Lakini cha pili ni uwekezaji kwenye eneo la utafiti.
Serikali imewekeza kwenye kituo chetu cha utafiti wa zao hili la korosho ambacho ni kituo cha Naliendele chini ya TARI ambacho kiko kule Mtwara. Kituo hiki kimewezeshwa kufanya utafiti wa kila namna wa zao la korosho, na hivi sasa tunaona manufaa makubwa sana ya utafiti wa zao hili, kwa sababu kituo kile kimeweza kuja na mbegu zilizo bora zaidi, zenye uzao mkubwa, zenye uwezo wa kuongeza uzalishaji, zenye uwezo wa kustahimili ukame, zenye uwezo wa kukinzana na magonjwa mbalimbali.